Wengine wote waheshimiwa. Na Mama Tunu Pinda, mkurugenzi wa taasisi hii, lakini kipekee lazima niseme hawa wageni wetu kutoka China. Nasema hivyo sio kwa sababu wanatoka China, kwa sababu wanaishi hapa nchini, lakini wana muunganiko mkubwa sana na China. Na mpambe wangu mkubwa kabisa huwa ni Moli. Moli yuko wapi? Amekimbia. Haya basi, yeye ndio kiungo kikubwa sana. Mimi naomba niseme mambo machache sana sana. Kwanza ni kuwashukuru mama zangu wote ambao mmepata nafasi ya kuja kwenye hii hafla ya leo. Nimeingia hapa nikavutika sana kwamba ala, mambo ingekuwa tutabidi tuanze kushindana shindana na wanaume kidogo ili tujue mambo yatakwendaje. Na stahili pongezi sana kwa kuitikia kuja kukutana. Ni hafla ambayo kimsingi ndio kama mwanzo wa safari, maana kuna mambo mengi leo yamejitokeza ambayo itabidi baadaye mnapokwenda yatengenezewe mpango, tunafikaje huko tunapotaka twende. Kwa kina baba wachache tuliopo, sina budi vile vile kusema asante sana. Chukua ile afande wangu yuko pale, alikuja kwa kazi maalum, lakini kwenye kundi la kina baba ndio tunavimba vimba, na si kwamba tupo. Tupo. Sasa mama zangu, mimi jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme, Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwenye vitabu aliumba mambo mengi, mwishoni akaja kumuumba mwanadamu, akaitwa Adamu. Huyu mwanaume alipomuumba Mwenyezi Mungu baadaye akaona kama vile zoezi halijakamilika. Wanatuambia kwenye vitabu, akaamua kumpa msaidizi. Maana yake nini? Bila yeye hilo ni baba hilo lingekuwa lina sijui linafanya nini. Anasema kampaka usingizi kidogo, kachomoa ubavu, akaenda akamuumba Hawa, wengine tunaita Eva. Sasa pointi yangu kubwa hapa ni nini? Ni kutaka tu mama zangu mjue kwamba mlipewa heshima kubwa sana na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa alitambua kwamba ninyi ndio mtakuwa wasaidizi wa kweli na wa dhati kwa huyu baba. Kwa kila napoona shughuli zenu nafarijika sana kwamba mnasimamia vizuri lile ambalo Mwenyezi Mungu aliwajalia. Na kwa sababu hiyo naomba muendelee kujithaminisha kwa kiasi kikubwa. Nafasi yenu ni kubwa katika ulimwengu, mali mradi tu tuwe sasa na mbinu na njia mbalimbali zitakazotuwezesha kutimiza wajibu wetu vizuri. Jambo la pili, hii Tunu Pinda Foundation hii, kwanza tulibishana, oh, uwe mlezi. Nikamwambia kama mwenzangu, wewe nitakuwaje mlezi kwenye foundation yako? Akasema sasa wewe unataka kuchanganya mambo, wewe ni mlezi wa foundation, tukiwa nyumbani ni mlezi vile vile kwa Mama Pinda na watoto. Lakini point yangu kubwa hapa ni hili dudu ambalo nimelianzisha. Wewe mwenzetu na kauzoefu kakubwa, naamini unaweza kutupeleka mbele vizuri zaidi. Sasa nikaona kubishana na kidosho, nikaona tabu kidogo.
Chache, lakini njoo. Nikamwambia basi mama, nitakuja. Sasa kwa bahati nzuri nikafanya mambo yangu nikamaliza, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuhitimisha hili zoezi. Wajibu wangu hapa ni kumshukuru sana huyu mama kwa wazo alilokuja nalo, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, unaona ziko jitihada kubwa za kujaribu kuona kama taasisi hii inaweza ikawa na mchango kwa kina mama, na sisi wapambe pembeni tunajua tutafaidika vile vile. Kwa hili, kwa sababu ni jambo kubwa na bado ndoto yake naona inamsumbua kidogo, sina budi kumshukuru sana for the courage, ule ujasiri aliyoupata katika kuanzisha jambo kama hili. Na sasa upande mwingine, mimi kwenye Chama changu cha Mapinduzi, jamani, na mimi nakaa nafasi huko mjumbe wa kamati kuu sio mchezo. Kwa hiyo nikimwona naimba nasimama, mama wanawake na Mama Samia, naambia hapo hapo. Unaona? Najua kumbe ni Mama Samia ndani ya foundation, lakini tuna mambo ambayo tunaendelea kumshukuru kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Kwangu mimi anakuwa ananisaidia vile vile kisiasa, ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kwenda mbele. Mama, nakushukuru sana. Shukuru sana. Sasa hapo nikiacha hapo ataniuliza mbona mengine ukusema. Nataka niwaambie kama ni kamke kazuri, aka ni kazuri sana. Mwenyezi Mungu amenipa jambo fulani hivi ambalo bila kuwa na mama mstahimilivu mwenye upendo ingekuwa ngumu sana. Mimi na watoto ambao ninawalea pale wengi wengi tu, wengine wana tatizo la uyatima, lakini wengine ni matatizo tu kwenye familia huko, siku kulitokea nini. Lakini ukimkuta anavyowasimamia watoto wale, unasema ai, mama, Mungu akubariki. Maana si kila wakati tunaweza tukapata jambo kama hili. Kwa hiyo na mimi naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kamama kazuri kenye upendo, hasa kwa hawa jamii ambao wanahitaji huruma zetu vile vile. Kwa hiyo mama, kwa upande wa rafiki yako, aka ubarikiwe mama wewe. Sasa jambo la tatu hili, nataka nirudi kwenye jambo la leo. Nilikuwa naangalia, ukiangalia heading ya jambo lenyewe unakuta kuna Tanzania China Women Empowerment Foundation. Wametuunganisha hapa China na nani na Tanzania, lakini ndani yake ni namna ya kumempower huyu mama. Sasa kwa hili lazima tuwashukuru sana hawa mama zetu kutoka China, na wao wana foundations vingi sana China. Ndio maana umeona baadhi ya salamu zimepita kwa njia ya zawadi zilizotolewa. Kwa hiyo Molly, tell madam thank you very much. Thank you so much. Yeah. First for coming to this function, but more importantly for the contribution that has been made to the foundation here in Tanzania. Yeah? Na hili jambo ni lenu akina mama, lakini nataka niwaambieni, sisi wenzenu kama nchi tunao muunganiko huo huo, tunaita Tanzania China Friendship Association. Tumeunganika na huko ndani yako mambo mengi mazuri ambayo tunaona yatatupeleka kama wenzetu walivyochomoa.
Wenzetu mambo ya umaskini maskini wameshatoka, lakini nchi yenye watu zaidi ya bilioni 1 unafuta umaskini katika muda mfupi, unaweza kuona nguvu ya ndani ya China ni kubwa sana. Ndio maana naomba siku moja Mungu awajalie mbahatike tu hata kina mama wachache wa kutoka kwenye makundi machache mpate nafasi ya kutembelea China, waende wakawaonyeshe baadhi ya vitu. Molly, I was talking to my people. I said, I hope one day some of them will get some chance to visit China so that they can see how poverty has been struck out. Oh, you are lucky jamani. Ananiambia tunapanga hilo jambo, angalau wachache mwende China, mwende mkaone. Watakwenda kwa kwenye makundi ya kina mama, mtaona wanachofanya na mtarudi hapa na nguvu kubwa sana. Ni watu jeuri sana kwenye maendeleo, wako vizuri sana. So, thank you very much. You can see. Jambo la tatu, hili la tatu, hili la nne, nataka tu nisisitize, binadamu tunayemzungumza ni ke na tuna me, mwanaume na mwanamke. Ndani ya jinsia hizi mbili tunapaswa kuhangaika, kupambana kuhakikisha uchumi unatusaidia. Sasa bila kwenda kwa undani uchumi ni kitu gani, itoshe tu kusema uwe mwanaume uwe mwanamke, lazima ukubali kwamba huna ujanja. Kama unataka kubadili maisha yako yawe bora zaidi, eneo la uchumi ni moja ya eneo ambalo lazima tuende nalo. Na pale kama ulivyoambiwa, kuna maarifa mengi vile vile yatahitajika ili uweze kunufaika na uchumi ambao unataka kujenga. Lakini hiyo ni jambo moja tu. Unaweza ukajaribu kujenga uchumi wako unavyoweza na nini na nini, lakini usipojali afya yako utakuwa hujasaidia. Kwa faraja niliyoiona kwenye kundi la kina mama, wako wajasiriamali tena wa kila aina, lakini nimeona wako akina mama lishe. Kwa maana hiyo wanaangalia ile eneo la afya kama sehemu muunganiko unapozungumza uchumi. Na ninyi wenzangu na mie, bahati nzuri mkuu wa mkoa amelisema hapa, na mimi nilikuwa silijui kwamba kuna mjasiriamali huko mtengenezaji wa nini mandazi wewe vitumbua, anasema vinalika na vinanunulika kweli kweli. Shida iko wapi? Kwa nini wewe unaogopa kuwa kutengeneza na wewe kitumbua kizuri? Kile ukijiona Mungu amekuumba mrembo, una shine shine na tunguo tuzuri, halafu inaonekana mimi napika hey, vitumbua. Kama zangu mimi siwezi. Huo ni ugonjwa. Ugonjwa ambao lazima ukubali kutafuta suluhu yake. Mimi nimesoma sana. Kwani ukisoma unaishia kusoma tu makaratasi? Si lazima utumie akili sasa kuona namna ya kutumia maarifa. Kwa mama zangu, ninyi ni gurudumu muhimu sana katika kubadili hali ya maisha yetu. Arusha pale yuko rafiki yetu kijana mmoja hivi. Ameanza kama alivyosema mkuu wa mkoa, unaanzia hapa, unapanda hapa, mwisho unachanua. Yule kijana kwa sababu ukipita pita Arusha kule nenda na kaeneo kanaitwa Blue Cave. Sifa ya restaurant ile kama alivyosema bi mkubwa hapa ni Ni upishi wa chapati. Chapati tu. Anauza chapati mpaka Kenya. Arusha ile ana order from every corner. Na chapati tu. Sasa hapa tuna jeshi kubwa kama hili. Tuamue tu ndani ya jeshi hili, tuweka kikundi ka kina mama 10 tu. Tuseme jamani, hebu kaeni pembeni, mawazo mengine vinatupotezea muda tu. Kama huyu jamaa anang'ara kwa sababu ya chapati, sisi tunashindwaje kutengeneza chapati kama hizo? Ili tumuombe Bwana, funga safari, njoo Arusha, nimekuandalia kina mama 10, uje uwape elimu ya siri ya mafanikio yako. Na ili unajua pamoja kwamba natamba ni yeye, lakini na kama mwanamke kake kazuri sana ndio kanasimamia ile kazi. Kila nikimuuliza hivi naambia, rafiki yangu, mimi kupika chapati mimi siwezi bwana. Anasema sio mimi, hiyo kazi ya mama, mimi naangalia tu mahesabu. Kwa vitu unaviona kama vidogo vidogo hivi, lakini sio vidogo. Sio vidogo hata kidogo. Mradi tu ukitengeneza utaratibu mzuri, umepika, unakafungasha fungashaje, kaendelee kuwa na mvuto. Anza na udogo, udogo huo huo utakupeleka kwenye ukubwa. Huo. Kina mama we, uchumi sawa, afya kina mama lishe, asante, tunashukuru sana. Lakini bila amani yote haya ni kazi bure. Na ninyi ni jeshi zuri sana kuhubiri, lakini na kutenda. Mungu amewajalia kitu cha ajabu sana. Mna upendo mkubwa, lakini vile vile ni wepesi sana kukataa vitu ambavyo vinaweza vikatuletea vurugu ndani ya familia, ndani ya mtaa wako, hata ndani ya taasisi. Napenda twende kwa amani. Ndio maana si wenzenu tukaanzisha lile kundi la maridhiano. Kikutana kule tunazungumza ni amani, upendo, amani, upendo, mshikamano, ushirikiano, ili tuweze kwenda kwa utulivu. Kwa nataka niwasihi sana, mtakapokuwa mnapanua wazo kuona tufanyeje, tufike mahali tuongeze masuala ya elimu ya lishe, afya, lakini amani na utulivu navyo lazima viende pamoja. La mwisho ni ile ambalo wamelitaja, mazingira. Sasa najua ni somo gumu, lakini sio gumu sana. Sasa hivi tunapigwa na matokeo ya uharibifu wa mazingira. Ndio maana nafarijika kwenye foundation lenu hili, siku nyingine mnaamua tunapanda miti tu. Leo tuende tukapande miti ili tuboreshe mazingira ya mkoa wetu wa Dodoma na hasa jiji letu. Ni mchango unaweza kuona kama mdogo, lakini katika ujumla wake ni jambo kubwa sana. Na ndio maana mazingira yamewekwa maksudi chini ya ofisi kubwa kabisa ya makamu wa rais. Kwa mtakapokuwa mnawaza mengine haya ya namna ya kujiwezesha, msije mkajiwezesha kwa kukata miti yote ikaishi. Mtafika mahali mtakuwa mnapumua hewa haipo, haitoshi, inakuwa sasa ni jambo limetugeukia,